Oye, mtazamaji inakuwaje? Mimi naitwa Captain Nyota, niko na Susumila na Escobar. Inakuwaje bwana?
Poa kabisa
Poa sana, poa poa.
Au sio bwana?
Zuka babake.
Escobar babake.
Kama kawa vipi?
Mimi niko fresh, alafu nafurahi sana kuona pamoja yani. Yaani sijajua ndio imekuwa ni mazoea mko mkikutana before mwachie ngoma vitu kama hivyo ama it happened to sasa hivi.
Sasa sisi ni machizi wa miaka mingi.
Yeah. So hizo time zingine before mwachie ngoma mmekuwa mkikutana pengine.
Tumekuwa tukikutana, tukistrategize, tukiongea maneno mawili matatu na nini na vitu kama hivyo.
Maneno kama gani apart from music na biashara?
Si ndo kama haya. Sasa si mziki wenyewe biashara.
Okay. Yeah, apart from muziki. Yeah.
Kwa nini apart from mziki na mziki wenyewe ni biashara tayari?
Kwa hivyo kitu ambacho cha kukutanisha nyinyi waga ni muziki tu yani.
Tunaongea mambo mengi, sisi ni kama family. Yeah.
Yeah, nikiongea na Esco hapo juzi aliniambia kwamba mchezo ndio umeam approach kuhusiana na hii kazi ambayo umeachia juzi.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho pengine kilikufanya mpaka uamue kwamba mnafanya kazi pamoja this time round?
Niliona hiyo ngoma akiingia ataifanyia justice. Hivyo tu.
So kwamba ametaka kuleta ule umoja wa zamani ambao wamekuwa nao.
Tulikuwa tushaongea kuhusu kufanya kuhusu projects, but hatukuwa tumesema nani ataita mwenzake. So mimi nilivyoona hii project vile iko nikasema, hebu je, acha tuongee nao jamaa aje aeke verse. Yeah.
Baada ya kufanya ile ngoma BD, sijajua feedback upande wako wewe mwenyewe imekuwaje, pengine mapokezi ya ile ngoma kwamba ni ya pamoja amefanya na Esco.
Feedback ni mzuri sana sana as I expected. Kwa sababu nilishapima upepo. Unajua unapima upepo. Kwanza unapima majira. Shamsatul Maarif.
Au sio bwana? Esco BD ulijihisi vipi ukiona kwamba Sumea amekuapproach kwamba anataka mfanye kazi ya pamoja this time round?
Yaani nilisikia poa sana kwa sababu ni kitu ambacho kwa tumeongea na mimi mwenyewe kwa nang'ang'ana pia nimshtue, lakini kulingana na mipango yangu pengine ilikuwa imechelewa. So nilipoona amenishtua nikaona he, bomba, maana hichi ndio kitu kwa nangojea, alafu sasa kimeingiana. Nikaona hii heri tufanye faster faster tutoe, na pia wajua mashabiki wamekuwa wakisubiri sana hiyo kazi.
Sana. Kuna watu wanauliza after this song pengine kuna mipango gani ndani ya huu mwaka kati ya nyinyi watu wawili, Susumila ama nani anaweza kujibu?
Sasa mipango ni yetu. Wao wakae wangojee kazi. Huwezi ongea mipango, but reception imekuwa mzuri na I believe hii reception italeta mazuri zaidi na zaidi na zaidi. Yeah.
Hivi ni kweli kwamba mko na EP ya pamoja ambayo mnataka kuachia pengine?
Chini ya mabano.
Iko chini ya mabano.
Si nimekuambia mambo ya mipango hayo ni yetu.
Yeah.
Sasa sitakubali, sitakataa.
Apart from Esco pengine ni msanii gani ambaye umetaka tena kuja kufanya naye kazi, kwa sababu hiki ni kitu ambacho kime surprise watu wengi sana. Kuna nani mwingine ambaye unamcheki cheki vitu kama hivyo?
Captain Nyota. Azili.
Au sio?
Si ndio iwe surprise. Kwa hivyo acha tungoje tuone.
Yeah. Au sio bwana? Je, Esco imekuwa ni kama ndoto yako pengine kupatana tena kufanya collaboration na Susumila vitu kama hivyo?
Yeah, sana tena sana, kwa sababu ni mchezo wangu, ni mtu ambaye tumetoka mbali mbali sana. Unaona? So nilikuwa naona nikitokezea kwamba tupate kazi moja pia italeta historia fulani hivi ambao mambo tutaweka fresh, watu watuelewe, kwa sababu kulikuwa kuna maneno mengi mengi mengi, unaona? But saizi sisi wenyewe tupo na tunaelewa vile mambo yalivyo na tunaongea. Yeah.
Nakumbuka last time tukifanya interview street pale Bombolulu, ulisema kwamba unajipanga kuja upya zaidi kwa nguvu zaidi, lakini ujio huo hatukuona kwa ukubwa mpaka sasa hivi ndio umeachia hii ngoma. Sijajua basi kama hii ndio mipango, baadhi ya mipango ambayo ulikuwa unapanga kurudi hivi ndio narudi ama inakuwa.
Wajua waweza panga mipango yako, alafu pia kuna mipango ya Mungu.
Yeah.
Unaelewa? So hii kitu ilitokea na ni chance. Unaelewa? Kuna vitu vingine huwezi ukasema ati sifanyi kwa sababu nina mpango wangu. Hii imetokezea na nikaona ni kitu ambacho pia kitaniregesha fresh.
So naona kwamba sasa hivi utachukua hii nafasi sasa ndio kurudi rasmi sasa.
Yeah, yani ndio hivyo, yani saa hizi kuna ngoma saa hizi yafaa ni rekodi kibao sana. Kuna collab nishafanya tayari moja nyingine. So saa hii napanga kutoa mziki as usual. Yeah.
Na pengine tunaweza kukuuliza kwamba ni vitu gani ambavyo utakuwa unafanya kuzingatia kuhakikisha kwamba hautapotea tena hivi Escobar.
Cha msingi ni kutoa mziki mzuri na unakuwa pia unakuwa consistent, kwa sababu lazima uwe unatoa mziki, baada ushatoa mziki unatoa mwingine hiyo. So watu watakula faster na pia wataridhika. Yeah.
Ulitaja kwamba kuna management fulani imekuapproach vitu kama hivyo, nataka kufanya kazi na wewe kipindi kile mpaka sasa. Sikujua hatima yani kuishia kwake ilisha vipi mpaka sasa.
Kuhusu management ni kwamba ni watu, haikuwa ati full management, ni watu tu ambao nimeongeongea nao, unaona, na mpaka saizi hii ngoma imetoka, pia ni watu ambao pia wamenipiga simu, wamesikia mziki, wakadai hii kazi nzuri man, so kama kuna vile tunaweza tukasaidiana 1 2 3, unajua kama ni video nini, kama pia kuna kazi nyingine za kusaidia. Unajua hii management yangu nao ni ile ambayo yani ni watu ambao wananisaidia, si eti watu tumesign ama tumekaa tutafanya fulani. Yeah.
Lakini watu walikuwa na expect kwamba mtatoa hata kama ni video ikuje kwa mpigo. Mbona mmeamua kwamba mnaachia audio?
Sasa kwani kuna sheria kwamba mtu ukitoa ngoma saa hiyo hiyo unatoa video saa hiyo hiyo?
Sio sheria, lakini unajua watu pia kuja kumcheki Escobar babake kurudi, wewe tumeweka tukikuona kwa videos of late.
Ndio huyo wanamcheki, so kama kuna video watulie wataiona tu.
So angalia hii video yenye hapo.
Like unajua hakuna formula ya kutoa mziki boss.
Video hii.
Kuna mtu ambaye anatoa video pap, kuna mtu ambaye anatoa audio inaenda one month. Mambo yameenda yakibadilika badilika. Off late tumekuwa tukiona watu wanatoa ngoma zinaenda zinaenda, alafu ndo wanatoa video, vitu kama hivyo. So wacha tuache watu guessing guessing hivyo.
Au sio? Kuna Msela Chiku nilimuuliza kuhusiana na kazi yenu, lakini akasema kwamba yeye hana nafasi kabisa, hana muda kabisa kusikiliza ngoma yenu. Sijui unachukuliaje
Hana muda wa kusikiliza.
kusikiliza ngoma yenu.
Sasa kwani kuna ulazima achikuzie asikize ngoma yetu? Kwamba akisikiza yeye ndo itapendwa ama?
Sio kupendwa, lakini kama maoni, kwa sababu ni msanii ambaye pia ni msanii mwenzenu yuko hapa pwani.
Sasa kama yeye hana maoni ama hataki kuwa na maoni, kuna shida gani?
Wewe unasikiliza muziki wake?
Wewe wasikiliza?
Mimi nasikiliza.
Ngoma tunazisikiza, tunaziona, ni mambo ya kawaida.
Kwa hiyo kwamba yeye hasikizi wa kwako, lakini wewe unasikiza wake, ni bebaje?
Hiyo inamhusu yeye, sio mimi.
Au sio? Kumaanisha kwamba yeye ndo mtu ambaye ana shida, wewe hauna hiyo tatizo kabisa.
Wewe ndo umesema hivyo sasa, mimi sijui.
Kwa sababu wewe unasikiliza lakini yeye ndo hataki sasa.
Sasa kwani ni lazima?
Sio lazima, lakini unajua kuna kuchangia changia.
Basi sasa mimi sitaki kuchangiwa. Mimi mafanzi wangu tayari wanatosha kunipeleka kule mimi nataka kwenda basi.
Swala la yeye kuingia kwenye mziki wa gospel, kuombewa church pale na kusema kwamba sasa hivi anaimba gospel, una comment gani hapo?
Yeye na Mungu wake.
Au sio? Ushafikiria kufanya gospel pengine?
Sishafanya gospel na Gabriel. Nimesahau jina lakini.
Hata umesahau jina. Na siko serious mazee.
Ya kitambo kweli.
Bwana, unaikumbuka?
Wapi? Ya kitambo sana.
Hebu tukumbushe Esco, ni collab gani ambayo ulishafanya na Susumila apart from hii ambayo umeachia juzi?
Kuna moja tulikuja kujafanya tena huko huko Crack Sound ambayo tulifanya tukiwa na Wazo Baba. Ongeza tu bidii nafikiri kitu kama hicho, nakumbuka. Na hiyo nilikuwa hapo katikati hapo. Bado hapo tuko solo project.
Unaikumbuka?
Yeye na project zake na mimi na project zangu, but tukakam tukafanya hiyo collab. Yeah.
Mziki sasa hivi umechange sana Escobar. Vipi kwenye studio unatumia mbinu gani kuhakikisha kwamba una blend na vitu vya sasa hivi?
Kublend lazima udili na wale watu ambao wako katika system. Wasanii, kuna waandishi, unaelewa?
Au sio?
So unacheki wasanii ambao unajua bwana hawa wanaelewa hii system, bo vipi ni hivi na hivi na hivi.
Yeah.
So kuna wasanii ambao unaongea nao wanaandika nyimbo na kuna waandishi wa nyimbo, unaelewa, ambao watakufanya muziki wako utachange obvious. Ni sauti yako tu pia utaweka ambayo ni fresh. Yeah.
Kwa hivyo Esco, sasa hivi watu wategemee kwamba utaachia back to back hivi ndio kwamba usipotee hivyo vitu kama hivyo.
Kweli kabisa.
Au sio bwana?
Nashukuru sana.
Bwana, naona muda kwamba unakwenda Susumila, sijui kwamba mbona leo umekuja na slippers.
Si ni viatu.
Last time umeingia studio yani without yani.
Nilisema.
Hebu unionyeshe.
So ona hapa kuna mawe mawe nini na nini. Lakini nikishaingia kwa kabro nikienda hivyo navua viatu.
Utavua. Ni za shilingi ngapi hizi slippers?
Shilingi 50 nadhani.
Au sio?
Sokoni.
Watu walikuwa wanasema kwamba jaribu kuleta kiki.
Kiki ya nini boss?
Eti kutembea na viatu ulizungumzie kwamba unatembea bila viatu.
Boss, mimi naishi hivyo.
Unaishi hivyo yani.
Niko shambani na niko miguu chuma.
Tuoneshane ile gari ambayo umekuja nayo.
Kwamba ina nini?
Umekuja na ile gari.
Si ni gari? Range Rover ama gari?
Hey, sasa muda ni mchache, Susumila nataka kuingia studio, vitu kama hivyo. Mwanao T ameiponda ile ngoma alafu T-Hits.
Nani? Alafu mwanzo umesema?
Mwanao.
Basi mwanangu akiniponda ni vizuri kwa sababu ile naichukulia positive criticism.
Lakini mbona niponda?
So akiongea naangalia ana ukweli ama ana uongo. Kama ana ukweli next song nitarekebisha. Kama ni muongo naambia to hell.
Hamna noma. Sasa hivi naona kwamba mko sawa. Jamaa, mimi nawaruhusu kwamba tuingie studio. Naona presenter fulani hapa makasi anataka kuwachukua bana. Haina noma.